Mbwa kala? Ndiyo, kala. Leo hajatapika. Jana mlimlisha popi wangu chiporo nyama ya kwenye friji ya ragi yule. Yeye anakulaga nyama fresh tu. Ndio ulichoniitia? Basi chini. Usiniharakishe, mimi nakulipa. Nataka niende Mikumi nikachukue taiga na kifaru mmoja tuwafuge. Umfuge na nani? Sehemu ulokuja ukae yenyewe haina shida ya maji mpaka machozi hayatoki. Unashinda kuweka hata kisima. Unakimbilia Mikumi sasa hivi kwenda kufuata taiga ili iweje? Tunataka kuwa vyakula vya wanyama sisi. Habari za kukaa sehemu haina maji usiniambie. Mimi nakupa hela ya kufuata maji. Kila siku unafuata maji, renji ipo inabeba madumu manne kwenye buti, manne kwenye siti. Fuata maji, nimejenga mbali ili niweke mbuga nje. Sasa kabla ya kuleta mbuga, mimi nitakuwa nishashenyeta njia kuelekea kwetu. Nifate maji na lenji likinizimikia, na huku majambazi ni chatwa nibane mbavu. Wataka kuleta kifaru, anakunywa nini? Maji hakuna. Nakupa ushauri. Kabla hujatafuta mfanyakazi mpya, mpigie simu Moze. Huyu ni bingwa kuchimba visima. Anachimba kisima popote hata kama jangwani. Maelewano yako tu. Mpigie aje afanye marekebisho. La sivyo ukileta mfanyakazi mpya hapa ukampa leo mipango yako ya kununua kifo kwa bei cheap, hakuna atakayekubali, labda zezeta mpya. Hivi ujue ukiwa unaongea hata kama ni ushauri mzuri, kama una pesa, naona kama ni chichiriku cha ajabu chinaongea. Hebu kaendelee na kazi, wache kazi uende wapi? Nakupa mshahara bei ya chiwanja, unakunalia godoro la springi, unaogea jakuzi, unakula baga mpaka unaogopa. Uende wapi ukateseke? Nitaleta simba na vifaru. Atakuja kulinda baba yako. Nini wewe? Chakula cha Kipakistani hicho kika na kachumbari kinakuwa nini wewe shinshu?